Mabibi na mabwana, mabwana na mabibi, halijaisha la Harmonize, Posh Queen na DJ7. Mwijaku naye kazindua jumba lake. Tuanze na lipi, mabibi na mabwana? Mabwana na mabibi, tunaanza na la Harmonize, DJ7 na Posh Queen. Movie imeiva. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Siku tatu mpaka nne hivi karibuni kumekuwa na story kubwa sana, story ambayo imemhusu Harmonize, DJ7 pamoja na Posh Queen, na hii imetokana na kwamba Harmonize ameonekana kuingilia penzi la DJ7 ambalo limewapelekea wao kutengana pia, kati ya yeye ambaye DJ7 ambaye alikuwa ni official DJ wa Harmonize, kwa sababu Harmonize ameingilia penzi la huyo DJ wake ambaye alikuwa mpenzi wake alikuwa ni Posh Queen, na hapo ameonekana kwamba Harmonize ameingia kwenye mahusiano na Posh Queen. Hii story ilianza pale ambapo kuna video ambayo alishare Posh Queen ambayo ilionyeshwa imeshutiwa mbugani ama imeshuti mbuga, ambapo unaonekana Posh Queen alienda kula bata huko kutalii na kuona mazingira tofauti tofauti. Na hiyo video haikumuonyesha Posh Queen wala haikumuonyesha Harmonize, lakini sauti zilisikika, sauti ya Posh Queen na sauti mmoja ambayo ilidhaniwa kuwa ni ya Harmonize ilisikika. Ndipo ambapo ile video ikaenda viral sana mitandaoni, ndipo ambapo watu wakaanza kutafsiri mambo tofauti, na baadaye ikaja kuunganishwa baada ya kuona DJ7 alikuwa anashare jumbe mbalimbali ambazo zilionekana kwamba amenyang'anywa mpenzi ama amenyang'anywa mke, na yeye alikuwa anashare wazi kwamba kuna mtu amemnyang'anya mke, kuna mtu anajifanya rafiki, si mnafiki, lakini kumbe anamtaka mke wake ama anataka mke wako na vitu kama hivyo. So hizo zikawa zimeunganishwa na baadaye DJ7 kwa kumunfollow Harmonize na baadaye kutoa wasifu wake kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ule wasifu kunaonyesha kwamba yeye ni DJ official wa Harmonize alitoa. Kwa hiyo ikawa imetoa majibu rasmi, na baadaye alikuwa pia anawaruhusu mashabiki zake kwenye Insta story yake kuwamuuliza maswali, na kuna mtu aliweza kumuuliza swali la kwamba pengine anaendelea kufanya kazi na Konde Gang ama rahasha, na yeye alijibu kwamba haendelei kufanya kazi na Konde Gang. Na baada ya hapo DJ7 alishare kipande cha video ambacho Diamond Platnumz alikuwa akiperform na akiimba wimbo ambao alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo kuna baadhi ya wanaume wanatamaa, na kwenye huo wimbo alikuwa amemtaja Harmonize kwamba ni mmoja wa watu ambao wanatamaa. Kwa akaposti huo wimbo ambao pia ulipigilia mstari kwamba pengine ni kweli kabisa ama asilimia kubwa watu wanakubaliana na kile kitu ambacho kwamba DJ7 anasema ameibiwa mke wake ama mwanamke wake. Lakini DJ7 hakuna mahali ambapo aliweza kumtaja Harmonize, ila pamoja na kushare hivyo vijembe na nini na pamoja na hii video ndipo ambapo watu wakajithibitishia zaidi. Hebu tazama hiyo video kidogo.
Na mashemeji kwa ofisi unapocheka nao tahadhari sana, si unajua wanamuziki vitabia vyao wamejawa tamaa, hasa wale kina Harmonize wamejawa tamaa.
My comment sasa, kiukweli unaweza ukasema it's not a big deal kama mtu anaweza akatembea na mwanamke wa mwanaume mwingine ambaye yeye tayari wakuwa wamekwisha kuachana, ambaye tunaweza kusema kwamba ni ex wake, lakini kidogo inakuwa inastaajabu sana kwamba mtu anatembea na mwanamke wa mwanaume mwenzie ambaye sio mwanaume mwenzie tu, ni mwanaume mwenzie wa karibu ama rafiki yake wa karibu ambaye pia wanafanya naye kazi. Lakini vile vile tusisahau kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa sababu kuna kipindi ambacho pia Diamond Platnumz aishatuhumiwa kwamba sababu kubwa ya Rich Mavoko ambaye pia alikuwa kwenye lebo ya WCB Wasafi aliweza kuondoka na kuachana na WCB Wasafi kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anatembea na mwanamke wake ambaye alikuwa anahusishwa kwamba ni Lulu Diva ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mwanamke wa Rich Mavoko. Hakuna ukweli ambao ulithibitishwa na mtu yeyote, lakini ni story kubwa ambazo zilikuwepo zinaenea mitandaoni na watu wengi walikuwa wakijadili kwamba sababu kubwa ilikuwa ni Diamond kutembea Na mpenzi wa Rich Mavoko. Sasa ukisema mtoto wa nyoka ni nyoka, maana yake tunafahamu kwamba Harmonize pia alikuwa ni msanii ambaye ametoka WCB Wasafi, ambaye pia alikuwa msanii wa kwanza kabisa kwenye lebo ya WCB Wasafi na baadaye alitoka. Kwa hiyo tunaweza kusema ni mtoto wa nyoka ni nyoka. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba wakati mjadala unaendelea mtandaoni, Harmonize hakuwa hajasema kitu chochote, Poshy Queen hakusema chochote, lakini siku ya jana Poshy Queen aliweza kumposti Harmonize kwenye Insta story yake kwa mara ya kwanza tangu zile stories zilipokuwa zikianza zikizunguka. Akamposti Harmonize kwenye Insta story yake na kuweza kuweka wimbo ambao unaitwa Me and You wenye ujumbe wa mahaba mzuri kutoka kwa Tems. Kwa hiyo hilo linaweza likathibitisha sasa kwamba mhusika kati ya wale wawili waliokuwa wanatajwa amejitokeza na kuweka wazi sasa, kwa sababu kama ameweza kumposti Harmonize na kuweka wimbo wa Me and You wa Tems wenye ujumbe mzuri wa mahaba, hapo kuna nini? Kwa hiyo hebu jaribu kutazama, hatutaweka sauti ya wimbo kwa sababu za haki miliki. Kwa hiyo unaweza ukaona tu jinsi alivyokuwa amemposti Harmonize na maneno ya huo wimbo. Hebu tazama. Mabibi na mabwana, mabwana na mabibi, nimemaliza. Demu wa mtu akikupenda kula, kula tu, kula tu. Mabibi na mabwana, wewe usipokula wako ataliwa tu, ataliwa, kula tu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.